Mtazamaji, kama ilivyo kawaida niko katika eneo la Nzera. Nzera nipo kwa Mheshimiwa mbunge Joseph Kasheku Msukuma. Ni miongoni kati ya wabunge ambao umeendelea kuwasikia wakitoa michango mbalimbali katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na michango yake mingi imeonekana kuwa na tija, lakini pia imeonekana kuwa na matunda katika sekta mbalimbali ambazo amekuwa akizigusia. Mheshimiwa Msukuma, habari za majukumu?
Salama, habari ya saizi?
Njema kabisa, habari ya hapa Nzera nyumbani?
Tunashukuru Mungu, niko salama.
Na Mheshimiwa Msukuma, nikukaribishe sana uweze kujitambulisha, lakini baadhi ya watazamaji wangetamani kujua historia yako kwa ufupi katika swala zima la kisiasa mpaka kufika hapo, hususan wale vijana.
Mimi majina yangu ninajulikana kama Msukuma Joseph Kasheku. Nimezaliwa katika kijiji cha Nzera, ni hapa hapa tulipo, kijiji cha Sungusira. Nimesoma shule ya msingi Fulwe na nimekulia maeneo haya mpaka miaka ya 81 ndio tulipoamua kuhama kwenda kutafuta maisha mengine huko Mwanza.
Naam, labda ningependa sasa kufahamu kutoka kwako Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma, umegusia swala zima la sekta ya elimu. Labda katika upande wa sekta ya elimu, ukija ukaangalia labda katika shule za msingi, unakabilianaje kuhakikisha kwamba mlundikano wa wanafunzi unakuwa upo katika shule zako nyingi zilizopo katika maeneo ambayo unayoongoza?
Kwanza maisha yanabadilika. Na bahati moja nzuri kwenye hili jimbo la Geita, sisi tunazaa sana.
Okay.
Yaani kukuta familia na watoto 15, 20, 30 sio kitu cha kawaida. Tuna kituo cha afya kimoja na kiita kituo cha kuzalisha kiko Nkome.
Sawa.
Kwa mwezi tunazalisha kama watoto 600, maana yake ni shule za msingi mbili. Na tuna shule 13 pale za msingi na bado tunajenga. Na population kwenye shule zetu za msingi haikwepeki. Na mimi kama mbunge na sera ya Mheshimiwa Rais hatuhimizi sana wananchi kuchanga kwa sababu pia hali yenyewe sio nzuri ya maisha. Kwa hiyo tunahitaji tunaendelea kufanya ushawishi kwenye serikali kama vile tulivyofanya ushawishi kwenye sekondari. Leo hii ukienda shule za sekondari madarasa yanasubiri watoto. Bado kuna changamoto kubwa kwenye shule za msingi ambazo sisi kama wabunge, na mimi na imani bado nitaendelea ubunge sababu nimefanya kazi vizuri na serikali na chama changu, na tunaendelea kwenda kufanya ushawishi. Moja ya deni ambalo awamu inayokuja Mungu akituweka hai ni kushawishi serikali kwamba sasa tumemaliza kuweka uaweni kwenye sekondari, turudi kwenye shule za msingi tuweze kuwaokoa wazazi kuondokana na michango. Kwa hiyo sisi bado tuna mrundikano mkubwa. Kukuta shule moja na 3,000 4,000 watoto sio kitu cha ajabu.
Okay.
Lakini Watanzania wenyewe wanaona juhudi za Mheshimiwa Rais anavyozifanya. Tumeanza na sekondari, tunakarabati shule kongwe na bado Mheshimiwa hawezi kuacha kutusikiliza wabunge wake kama tutakuwa na ajenda hiyo ya kuboresha pia shule za msingi, kwa sababu msingi ndo msingi. Msingi ukiwa mbovu na boma litakuwa bovu. Kwa hiyo tuna kazi hiyo na changamoto haziwezi kuisha, sio swala la sekondari, yako mambo mengi ambayo tunayaweka sasa kwenye awamu nyingine ya Mheshimiwa Rais, awamu yake ya pili, nadhani atatuacha vizuri.
Naam, ulipoingia mwaka 2015, tungependa tu kufahamu kwamba ulikuta jimbo lako likiwa na vituo vya afya vingapi, lakini upande wa zahanati zilikuwa ngapi pamoja na hospitali, na vipi umepambanaje kuhakikisha kwamba sekta ya afya inakuwa imara ili kuhakikisha hata wale wananchi wako ambao wapo maeneo ya visiwani wanafikiwa na sekta hii muhimu?
Tulipoingia madarakani 2015 tulikuwa na kituo kimoja tu cha afya kinaitwa Nzera, ambayo sasa tumeibadilisha, tumepata bilioni 3.5.
Okay.
Tumebadilisha, imekuwa hospitali kubwa kabisa ya wilaya, imejitosheleza kabisa, safi kabisa, iko hapo kama kilomita 1. Lakini tulikuwa na kituo kimoja ambacho kilikuwa kinaitwa Nzera.
Okay.
Sasa tuna karibu kituo, tuna kituo cha afya Nkome ambacho serikali peke yake kwa mwaka huu imeweka zaidi ya bilioni 1.3. Tunamalizia. Kwa hiyo kimeshakamilika kituo cha afya. Ndio hicho ambacho nimekuwa nimekipigia kelele sana bungeni kwamba tunazalisha watoto 600, 600 na kitu kwa mwezi. Serikali imetuletea pesa nyingi na sasa hivi mkandarasi yuko site, nadhani baada ya mwezi huu maisha yanaendelea. Lakini tuna kituo cha afya Kakubiro tumekijenga mwaka huu, mwaka jana, na tunamalizia sasa, kimetumia zaidi ya shilingi bilioni 1.2. Tuna kituo cha afya Nyawilimirwa.
Kipindi cha nyuma ulikuwa na utaratibu kuhakikisha kwamba huduma za afya zinawafikia hata ambao wako mbali, na mara nyingi ulikuwa ukitoa boti ambazo zilikuwa zinatoa huduma za afya visiwani.
Programu hii bado unaendelea nayo, Dr.
Nashukuru, nilianza kwa boti mbili za kununua mimi mwenyewe mbunge.
Msukuma?
Kwa sababu mimi na kata moja iko kisiwani.
Sawa. Okay.
Tulinunua boti mbili zaidi ya shilingi milioni 20 na kitu, tukawapa wenzetu kule. Lakini baadaye katika maombi nikaiomba serikali, Mama Samia akaniletea boti kubwa sana yenye thamani ya milioni 200 na kitu.
Okay.
Na yenyewe tukaipeleka kule. Kwa hiyo kule kisiwani peke yake tuna boti tatu. Lakini tuna lori ambalo linatembea kuwafuata wananchi, nilitoa lenye zaidi ya milioni 200.
Sawa.
Linazunguka kwa ajili ya kufanya kliniki na zile huduma ndogo ndogo. Na wiki ijayo Mungu akipenda tunatarajia kufanya tukio moja kubwa, sitaki kulisema lakini nitakushirikisha.
Sawa.
Na lenyewe linahusu swala la afya kwa jamii na kuwajali wananchi wetu. Sisi shida yetu huku kwetu bado kidogo tuko nyuma, hatuna magari kila sehemu. Kwa hiyo nakutana na mtu amebeba mama anaenda kujifungua, amebebwa kwenye basikeli na uchungu unamuuma. Hivyo vitu kwa mimi nimekutana navyo mara nyingi kama mwakilishi, najaribu kupambana navyo, nadhani baada ya wiki mbili tutamalizana nalo. Tunabeba bado maiti kwenye machela au bebe kwenye pikipiki.
Okay.
Kwa hiyo vitu kama hivyo vyote tumeona namna gani mbunge anaweza akaparticipate ukaondoa hiyo adha ya watu kurudi kizamani kubeba maiti kwenye machela, kufanya vitu kama hivyo. Tutafanya tukio moja kubwa sana wiki ijayo.
Naam, mtazamaji ambaye unatufuatilia hivi sasa, labda turejee tu katika mambo mbalimbali ambayo Mheshimiwa Msukuma ameweza kuyazungumza, lakini tu ikumbuke kwamba Mheshimiwa Msukuma alitunukiwa shahada ya udaktari wa heshima katika siasa za uongozi kutoka Chuo Kikuu cha American University of Global Peace kama ishara ya kutambua mchango wake kwenye jamii. Shahada hii nakumbuka ilileta maswali kwa baadhi ya wasomi, lakini pia maprofesa wengi kuhoji kwamba imekuwaje. Katika hili Mheshimiwa, pindi unatunukiwa shahada hii, mapokeo yalikuwaje? Na baada ya kuisikia jamii na discuss kuhusiana na kile ambacho ulikipata?
Kwanza mimi sifanyi kazi kwa kutegemea kulipwa shukrani. Nafanya kazi kwa wito wangu ambao unajua unaweza ukawa unaka kitu lakini kukatoa pia inataka moyo. Kwa hiyo mimi nafanya yote mema ambayo nawafanyia watu wangu na jamii nzima ya Tanzania. Kuna wengine tunawasaidia kwa kuwasemea, wengine kwa namna yoyote ile. Sifanyi chochote kwa kutegemea kulipwa. Ndio maana nilipata wito wa kuwa mbunge, nipate kuwa na sehemu ya kuwasemea wenzangu.
Sawa.
Kwa hiyo mimi sifanyi kazi kwa ajili ya kutegemea kulipwa. Na by the way mimi nilishasema wala maprofesa wasiwe na wasiwasi kwamba labda nitachukua nafasi yao, wala hao wenye degree mbili, wenye masters, wenye PhD, madaktari wa darasani wasiwe na shaka, kwa sababu mimi sitarajii kuchukua nafasi yoyote ya mtu aliyeenda shule. Hata Mtanzania, Watanzania ninaoongoza wengi, na asilimia kubwa ya Watanzania, asilimia 85, wengi ukiwaambia mimi nina masters na PhD, wanataka kuona achievement yako uliyoifanya kwenye makaratasi. Kwa mimi nilivyowauliza napata heshima ya kuitwa daktari, nitapata na nini? Nilitegemea labda nitapewa hela au nitapewa gari nzuri au nitapewa kitu chochote cha. Sasa mimi nilivyoenda siku hiyo kupewa, nikapewa kansa, nikapewa cheti, kikaleta gumzo kweli kwamba kwa nini, kwa nini? Yaani ni kama kwamba watu wanaona labda na sasa naanza kujiandaa kwenda kuchukua cheo cha mtu. Mimi sitarajii kuwa na cheo kingine.
Okay.
Cheo changu cha kuwasemea Tanzania, naomba Mungu aendelee kunijalia niwe nacho. Kwa hiyo hata ile heshima niliyopewa baadaye ndo nimekuja kujua umuhimu wa kuwa na hiyo heshima ni kwa sababu ya matendo na vitendo. Na ukiondoa wale watu wenye wivu, Watanzania wengi wanajua nastahili kuitwa dokta wa heshima. Wanajua. Lakini wale wenye wivu na hisia yao ya kijinga wanaumizwa na kile, lakini kusema ukweli kutoka moyoni,
Wewe inamaanisha wanaumizwa na lile neno dokta.
Dokta, kwamba kuna watu wengine walienda mpaka kwa spika wakasema sasa tutofautishe kati ya dokta na dokta. Hii ni heshima ambayo inahitaji uisotee, au sio?
Ndio.
Yani kwa mfano ukichukuliwa na najua kuna watu wengine wamepewa heshima ikaleta gumzo tofauti na ya kwangu. Mimi ya kwangu watu walikuwa na hoji, nimetumia hela, nimefanya nini, lakini kwenye maoni yale nilikuwa nasoma kule kwenye maoni, kati ya watu 200, kati ya watu 1000 waliochangia, watu 600 na kitu walikubaliana na mimi kupewa hicho.
Kwamba umeonga labda Sawa.
Mimi sikuwahi kujibu.
Sawa kabisa.
Nilijitokeza nikamwambia bana, kama ni issue kubwa mimi nilikuwa sijui, njoo nimchukue cheti chenu.
Yes.
Wala sioni kama kinanisaidia, natoka nimekichukua nimekiweka ndani. Lakini nimejaribu sasa kufuatilia kuona heshima lazima uigharamie. Na tunatofautiana.
Sawa.
Mheshimiwa Rais anaweza akapewa heshima yake kwa utukufu wake, yani kazi zake zilivyotukuka. Na mimi nina heshima yangu na mtu mwingine ana heshima yake. Sasa kwa Watanzania ni kitu cha ajabu, lakini ukienda huko Ulaya si kitu cha ajabu watu kupewa heshima. Si kitu cha ajabu.
Mheshimiwa Dr. Joseph Kasheku Msukuma, mimi ningependa kufahamu tu Umeelezea kwamba swala zima la makaratasi, lakini mpaka sasa hivi tukiangalia wabunge, sijui mnafanyaje kupeleka mswada wa kuona namna gani kwamba sasa elimu ibadilishwe na kwamba watu wao wanaangaliwa vipaji vyao na kupewa kipaumbele katika vipaji ili kuweza kukuza wingi wa watu kujiajiri zaidi na kuepukana kuamini katika makaratasi. Katika hili mheshimiwa, mlishawahi kujaribu kupeleka mswada huu bungeni?
Kwanza Watanzania watambue mimi sichukii elimu, na ndio maana niko mstari wa mbele hata kwenye jimbo langu.
Naam. Sawa kabisa.
Nafanya mwenyewe na lilia serikali, kuna vitu nimefanya hata mwenyewe kusaidia jamii ili ipate elimu. Natamani tuwe na wasomi, lakini tumezungumza mimi kama mimi na mbunge mwenzangu Kishimba, tunaishauri sana serikali kuhusiana na miswada hii, miswada ya elimu ya kizamani.
Na mswada ya elimu Ya mkoloni ambayo aliacha labda.
Wenzetu tunajaribu kuzunguka, tunaona huko duniani watu wameiboresha kuendana na wakati.
Sawa kabisa.
Na mimi namshukuru sana katika marais waliotusikiliza sisi ambao tunaichallenge elimu ya Tanzania ni Mheshimiwa Rais Samia. Hata juzi kaingiza swala la kupunguza umri wa kukaa darasani.
Naam, nakumbuka.
Ni mswada umeanzishwa mimi na Kishimba. Tumeyazungumza sana muda mrefu, Kishimba mpaka akawa na hapo mfano, yaani ubongo wa mtoto wetu anatarajia akae kila mwaka anajuaga ABC.
Sawa.
Mwaka wa pili chache chicho chu mpaka miaka 7 tena unaenda mpaka umalize university una 25 ameshakuwa scraper.
Chicho. Yes.
Kwa hiyo mimi ninachokisema, tunajaribu sana kuwashauri wasomi. Hatuna shida na elimu. Tunatamani elimu. Binadamu yoyote anazaliwa na akili. Akili inaenda kuongezewa elimu. Siku zote akili iwe kubwa kuliko elimu. Sasa Watanzania wanathamini elimu kuliko akili yake. Unakuta mtu mwenye akili timamu unamuona kabisa huyu ana akili, lakini anatumia elimu, unashangaa elimu yake haimsaidii chochote.
Haimsaidii chochote.
Unajiuliza kwa nini hapa hakuhitaji kutumia akili? Eh? Kwa mfano mdogo tu, kitu kimoja, labda tunahitaji kufanya kitu fulani, mtu mmoja hayupo, lakini mtu anatakiwa apone. Tunahitaji kutumia busara ya akili ili kumsaidia yule mtu. Kwa hiyo mimi challenge yangu ni kwamba tunaishauri sana serikali, na mimi nikwambie leo hii ukienda nchi nzima, kila halmashauri tunajenga shule za amali.
Okay.
Shule za amali ni ufundi, ni yale yale mawazo tunayotoa kwamba mtu akasome pale kwenye sekondari ya amali, akitoka pale ana maarifa.
Na maana zitakwenda kusaidia.
Unajiuliza mara mbili, mi najua kuchomelea, najua kujenga, najua seremala, najua kushona, na mshahara wangu nikienda kuajiriwa kuwa mwalimu labda au kuwa afisa manunuzi nitalipwa 500,000. Nikishona cherehani nikiwa na mtaji wa milioni kwa mwezi tapata 800,000. Kwa nini nikaajiriwe? Na italeta pia nafuu kwenye serikali kwamba leo ukitangaza hapa tunataka walimu, naona hata walimu wetu wanalalamika, ni jambo la busara.
Hauwezi kwa.
Unaona walimu wanaomba hata 8,000 lakini hawajui hata mshahara wala hawabagaini chochote kitakachokuwekwa, hata 100,000 watakubali, bora ameajiriwa. Lakini kama mtu niko kwenye, nina ufundi wangu na taaluma yangu, nimeshakuwa na ufundi wangu kutoka kwenye shule ya technical hiyo ya amali, nitakuuliza mimi unataka kuniajiri niwe afisa manunuzi, unanilipa shilingi ngapi? Kabla sijaomba utangaze uweke na mshahara, niamue kuomba kwa sababu naridhika na mshahara au siridhiki.
Sawa kabisa.
Lakini sio tu kwenda tunatangaza ajira 1,000 watu wote wameomba 30,000, hata hajui anaenda kulipa kitu gani.
Wana
Ndio shida ya elimu. Lakini kama mtu akitoka na kitu anachokifahamu kwenye hizi shule tunazozijenga za amali, kutaenda kuchallenge mimi kuliko niajiriwe, nitatengeneza meza, nitajenga nyumba za watu ili nipate hela. Kwa hiyo vitu kama hivyo tunaishukuru serikali ya Mama Samia, tunaendelea na anaendelea kutusikiliza kwa kweli. Sisi tunafanya kama challenge, sababu sisi tunaona maisha ya mtaani, tunaona maisha ya wasomi. Na bahati moja ambayo wasomi wengi mnaanza mkiwa na miaka 4 kwa shule za kisasa, unaenda mpaka miaka 30, 28 ndio mtu anamaliza university.
Ni kweli. Mpaka ije kufaidishe.
Yaani yuko huko maboarding tu, anaumaga boarding na wali maharage boarding. Akitoka kule ukimwambia hela zinapatikanaga shambani tukalime, unamuua, hajui.
Hawezi kukubaliana. Ni kweli.
Akitoka kule ukamwambia kuna kubeba dagaa kupeleka Geita, kubeba kichwani, haelewi. Kuna kuuza miogo, anaona anajizalilisha. Ndio tunabaki kuwa na wasomi wamerundikana mjini, hawana kazi, kuchallenge serikali, kutukana serikali.
Ndio.
Huku vijijini tuna mashamba, njoo utafute mtaji kutoka shambani ukapambana na maisha yako. Sasa vitu kama hivyo ndio sisi tuna challenge, lakini si kwamba tunapuuza na kudharau elimu ya Tanzania.
Hamna kitu. Mheshimiwa Dr. Msukuma, labda ningependa kujua katika mbunge uliwahi kugusia swala zima la kilimo cha zao la nanasi ambalo ndio limekuwa ni kilimo cha matunda ambayo yanalimwa sana katika jimbo lako. Labda umefikia mafanikio gani kuhakikisha kwamba zao hili linatambulika, lakini pia uwekezaji wake unakuwa mkubwa Kwenye jimbo lako, ikiwemo swala zima la uwepo wa kiwanda cha kusindika zao hili?
Kwanza nimefanya kazi kubwa sana ya kufanya tafiti na kupiga kelele bungeni kuwashauri. Wizara ya Kilimo imeleta tafiti mbalimbali, tumepata masponsa wengi kutoka India. Lakini kusema ukweli bado tunahitaji kufanya tafiti kwanza ya udongo, lakini pili bado tunahitaji kuwa na mbegu. Kwa watu wanajua hizi nanasi tunazolima hapa unaweza ukatengeneza juisi, si kweli?
Yes.
Kwa sababu nanasi ya juisi ina flavor moja na ina mbegu special. Sisi kwetu hapa mimi nalima mananasi, unaweza ukawa una eka moja una matunda 600, kila moja lina test yake. Sasa ukitengeneza hiyo juisi itakuwaje?
Inakuwa ni tofauti.
Inakuwa vitu vili tofauti. Lakini tunda la nilienda kujifunza Inyange kule Kigali, wana mbegu zao special, lakini sasa mpaka ufanye tafiti tena ya udongo na nini ili kuweza kuzifanya zilimwe huku kwetu. Sisi huku kwetu tunalima matunda tu ya kula kwa ajili ya afya, lakini si kwa ajili ya usindikaji wa kiwanda. Ukijaribu kufanya test leo hii, hata machungwa tulionayo machenza, huwezi ukatengeneza juisi, bado ni machungwa pori, ni machungwa ya kienyeji.
Okay.
Si kwa ajili ya lemon ile juisi ya orange kihalisi, kwa sababu wewe jaribu siku moja, kama umepanda mchungwa pale nyumbani kwako, hebu chuma chungwa 4, halafu zikate, halafu zionje, kila chungwa litakuwa na test yake.
Alafu
Sasa huwezi kutengeneza juisi kwa design hiyo. Kwa hiyo bado tunahitaji serikali ifanye tafiti na kutuaroketia kwamba sehemu hizi mnaweza kulima zao hili, sehemu hizi mkaweza zao hili kwa ajili ya juisi, kwa ajili ya kiwanda.
Sawa. Vipi mpango wa serikali ambao kwa sasa unaendelea wa kutoa maji Senga na kupeleka Geita mjini? Katika upande wako unanufaika nao?
Sana. Mimi nina kata 4.
Sawa.
Kata ya Senga, kata ya Kakubiro, kata ya Kagu, kata ya Nyawilimilo na kata ya Nzera na kata 5 na vijiji 26.
Ambazo
Na ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais, mradi wetu uko vizuri. Hata leo ukienda ukiangalia tunafikia bomba. Wana kasi nzuri sana. Mungu akitujalia mpaka tunaenda uchaguzi tunakunywa maji. Na hii itasaidia sana, karibu ukanda wote huu wa juu utakuwa na maji.
Utakuwa na maji.
Na huku pembezoni mwa ziwa tayari tuna miradi mikubwa tu ambayo huku kote mpaka hapa tulipo mimi natumia maji ya bomba.
Okay.
Kwa hiyo tunatarajia Mungu akisaidia 2027 jimbo lote litakuwa na maji, na ndo kazi kubwa iliyobaki. Sasa tunajenga nani tenki kubwa sana, tumepata pesa pale, Rais katupa pesa pale Rwezera ambalo litashuka mpaka kufika Nyarubanga, baadaye ndo litaendelea kwenye kata ambazo ziko pembezoni mwa Sengerema. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kufika 2026 27 tutakuwa tumeshamaliza jimbo zima kwa upande wa maji.
Upekee unajivunia nini katika miaka yako 10 kuwa kiongozi wa jimbo hili la Geita, Mheshimiwa Dr. Msukuma?
Upekee ninaojivuna nao kwanza mimi ni kupendwa na wananchi wangu. Mimi ni alimasi kabisa kwenye hili jimbo. Unajua ni vizuri kufanya kazi na watu wanaokupenda.
Sawa.
Nikiamua leo mimi nitembee hapa mpaka nafika sokoni pale, nimeshapewa zawadi kuku kama 10. Mimi nakaa huku sinunui mboga, sinunui chakula, watu wanaleta tu kwa upendo.
Sawa kabisa.
Asubuhi tunachinja tunakula. Kwa hiyo kikweli, alafu mimi siwaogopi watu wangu. Nafanya nao kazi, naishi nao. Mimi nimeamua kuishi huku huku muda mwingi. Kwa sasa nimefanya investment kubwa sana hapa. Ili ni karibu bilioni 8 nimeweka hapa kijijini.
Nimeiona Nimeona
Sasa ili nikae na wananchi wangu, na nina ajira hapa tu, nina wafanyakazi ukiondoa hapa na kiwanda chetu cha tofali, tunafikisha karibia watu 600 wako hapa wanapata riziki kila siku.
Sawa.
Sasa si kazi ndogo, unaweza ukajivuna mtu kwamba kuna watu wengine wanatembea majimboni kwao na mabouncer na nini. Mimi ni dagaa na kuliwa na mtu yoyote. Kwa hiyo najivunia kupendwa sana na jimbo langu.
Kipindi cha nyuma ulikuwa ukitembea na mabouncer mheshimiwa, labda
Kipindi cha uchaguzi na siasa zinabadilika pia. Kwa mfano mwaka 2010 kulikuwa na challenge kubwa sana ya uhasama mkubwa wa wanasiasa Chadema na CCM.
Okay.
Lakini kadri siasa rais anavyoinyubulisha kwa sasa, hatuna sababu ya kutembea na mabouncer. Labda ikifika kipindi cha uchaguzi kuna vitu kama hivyo watu wana fitina na nini, unaweza ukakaa nao. Lakini mimi mwenyewe tu bouncer najitosha. Sasa ngumi nazijua na ulinzi na ufahamu vizuri.
Aise, labda Mheshimiwa Msukuma, ningependa tu kufahamu swali langu la mwisho. Vipi, unarejea tena kwenye kinyang'anyiro 2025 au una mpango wa kuachia madaraka na wengine waendeleze kijiji?
Nilishasema mimi ni mbunge wa kudumu kwa sababu ninajaribu kuona ushawishi wangu ulioko serikalini ndio umeifikisha hili jimbo hapa.
Okay.
Jinsi ninavyoishi na viongozi wangu wa serikali ndio tumefikisha hili jimbo hapa. Kwa mimi ni dereva mzuri. Injini najua kuitumia injini na gearbox yangu ambayo ndio serikali.
Sawa.
Sasa siwezi kuiacha hii gari kwenye mteremko.
Nikabadilisha dereva, siwezi.
Lakini inawezekana kuna mwingine anatamani kuja mheshimiwa.
Ninao, sijawahi kugombea peke yangu. Ninagombea mara ya mwisho alikuwa 19.
Sawa.
Na wengi wanakuja kuniomba tunataka kutengeneza brand, tumegombea na Msukuma. Wako. Kwa sababu mimi pia ni icon.
Kwa hiyo kitendo cha kuja kugombea na wewe wanatengeneza ile brand.
Wanatengeneza brand. I don't care kama wana degree. Kwa sababu hizo PhD majarida yao wamesha publish lakini hajawasaidia kujulikana.
Okay.
Watajulikana watakapokuja kugombea na Msukuma na wakashindwa, wengine watakomea kura 2, wengine 10. Kwa hiyo kwenye ile orodha ya watu watakaotangazwa kugombea na Msukuma ndio hao wamekuja wanasema ana degree ana nini, mimi sijakataa. Na uzuri wao wenyewe wote wanaogombea kwenye jimbo langu wanazunguka wanagawa hizo 2000. Nashukuru, lakini wao wenyewe wanasema mimi nimefanya kazi nzuri. Jimbo linang'aa na jimbo lina mabadiliko.
Sawa kabisa.
Shida yao wanayosema mimi sijasoma. Mimi nishasema bungeni mimi darasa la 7, lakini akili nyingi sana. Hata ukiangalia lifestyle yangu mimi na hawa wanaoniambia wamesoma waliokuja kuchukua na wataka kugombea na mimi, vitu viwili tofauti. Yaani wewe unaweza ukalinga na degree yako lakini huna msaada kwenye jamii. Wengine mpaka wazazi wao wanalala nje. Umeelewa? Wengine mpaka wazazi wao asubuhi wanakupigia simu tutumie kitu fulani.
Na degree
Lakini yeye anagawa 2000. Yeye ana degree. Kama degree yako haijasaidia tu hata watu wako wa nyumbani, unawezaje kuachiwa jimbo la watu 685,000?
haina maana. Yaani kwamba kama elimu yako haijasaidia watu wako haina maana.
Wengine ni wakurugenzi. Umekuwa mkurugenzi miaka 10 na ukurugenzi nimekutafutia mimi. Halafu unarudi kugombea hapa. Hujawahi kusaidia hata darasa ulipozaliwa. Ila unatamani tu kuja kusema huyu hajasoma, mimi nataka niende eti kuna watu wanasema mimi nimeambiwa na rais nije nigombee huku. Halafu mimi ni msomi nitaenda kuwa waziri. Sikiliza, rais hawezi kuniacha mimi hata kwa dawa, hawezi. Kwa sababu mimi sina makosa, mimi nitaachwa na wananchi. Wakisema huyo hatumtaki, watanisema simtaki, nitaondoka.
Kwa hiyo ndo
Lakini mimi ni mwana CCM mzuri, na wakaribisha. Hii ni demokrasia, waje wagombee.
Sawa.
Tutakutana kwenye debe. Lakini mambo ya kusema mimi nitaenda kuwa waziri, huo ni kudanganya watu, kwa sababu waziri mle ndani tuna wasomi zaidi ya 200 na kitu.
Sawa kabisa.
Hawajawahi kuwa hata waziri. Maprofesa, acha tu digrii yako 1, 2 na 3. Wako maprofesa humo ndani, tunao backbencher. Hawajawahi kuwa hata naibu waziri. Watu wenye digrii moja ndio wamekuwa naibu waziri. Ya Mungu mengi, hata mimi tunaweza tukarudi rais akanipa wizara au akanipa unaibu waziri.
Tukakuona.
Wala sio shida. Kwa sababu kichwa changu ni kizuri tu nitaendesha, wala hamna shida.
Ni kweli.
Kwa sababu wizara ni policy.
Sawa kabisa.
Sana sana tutakachogombana nao ni kuwabadilisha. Kwambia tokeni huku kwa zamani twende hivi ila wizara ikimbie. Kwa sababu mimi nao mawaziri nao jaribu kujifunza. Ukimwangalia basi angefuata mfumo wa sera ya kilimo, tusingefika hapa tulipo leo.
Sawa. Ni kweli.
Anajaribu kuweka biashara na kilimo na ubabe, au sio?
Na kilimo mambo yanaenda.
Maisha yameenda leo, tumeenda mbali mpaka tuna BBT, tuna nini, tuna nini, vitu vinaenda. Kwa hiyo hata mimi ya Mungu mengi, kwani BBT alikuwa na elimu gani?
Sawa kabisa. Hakuwa na elimu.
Kina Kawawa alikuwa na elimu gani? Halafu wapiga kura wangu huko 85% ni darasa la 7. Basi tutaamua wasomi wapigane kura na mimi nipige kura na wenzangu. Lakini mimi nimefanya kazi kubwa, wao wenyewe wakija huku wanasema kweli jamaa akafanya kazi ila hajasoma. Sasa mimi nishasema ni darasa la 7. Lakini niko vizuri sana kwenye masuala ya jamii kwa sababu ni kama somo nililolisomea.
Mtazamaji, Dr. Msukuma si kwamba anaipinga elimu, ni miongoni kati ya watu ambao wamekuwa wakisapoti sana elimu, na hata katika ziara zake mara nyingi amekuwa akihimiza wanafunzi kuhakikisha kwamba wanasoma. Kwa hiyo isije ikatafasirika kwamba ni mpingaji wa elimu, lakini pointi yake moja ambayo labda nikurahisishie tu, anatamani kuiona elimu hii ambayo Mtanzania anaipata inampa manufaa, ina maana inamuondoa katika hali ile alionayo na kumsogeza mbele zaidi. Labda kabla sijafunga mazungumzo haya au mahojiano haya, Dr. Msukuma, barabara ya kutoka Nkome kwenda Geita mjini imekuwa ikililiwa na wananchi kwa muda mrefu sana, ingawaje nakushukuru sana kupitia mfuko wa jimbo tumeona kia TARURA baadhi ya barabara zimenyooka na kwamba hata unapotokea Geita mjini mpaka unafika Nzera hakuna changamoto yoyote njiani. Vipi mpango wa kuziweka kwenye lami barabara hizo?
Kwanza kwenye TARURA tumeanza, tumeshaweka zaidi ya kilomita 3 hapa makao makuu kwetu.
Sawa.
Na ziko vizuri, na sasa tumeweka kilomita 20 kwenye barabara kubwa ya TANROADS.
Okay.
Na mimi mwenyewe kama mbunge ninayo mashine yangu grader ambayo huko pembeni wananchi wangu wanaweza kuwa mashahidi, nafanya mwenyewe. Pale ambapo pamekuwa pabovu zaidi tunapeleka mashine nende nafanya kazi.
Okay.
Na hii nchi ni kubwa, hatuwezi kuambia Watanzania kuwadanganya kwamba tutaweka lami mpaka mitaani. Hatujafika sisi, bado tuna vitu vingi. Hata ukiniuliza mimi nitakwambia mimi Mheshimiwa Rais bado sasa hivi na kipaumbele cha kurekebisha masuala ya elimu upande wa shule za misingi, mrundikano wa wanafunzi. Tunazo changamoto bado nyingi tu kwenye hili jimbo.
Hatuwezi, na shida ya maji kidogo ambayo kwa sehemu hatujaweka. Hatuwezi kusema rahisi tuwekee lami kila mtaa. Kama uko Dar es Salaam kwenyewe hawana lami, itakuwa kwetu huku Geita. Kwa hiyo tunaenda nayo taratibu.
Sawa.
Na sehemu nyingi ambako hawajabadilisha sana viongozi, nchi inaenda.
Sawa Kwa hiyo
Kwa hiyo jimbo linaenda. Mimi siendi kujifunza bungeni, mimi ni Arwata ni kule bungeni.
Sawa kabisa.
Kazi naiweza na mipango naenda kuiacha mwezi wa 6 nitakuwa na mipango yangu, nikirudi tu naenda kuendelea pale nilipoishia.
Asante sana mtazamaji, nikushukuru sana. Yalikuwa ni mahojiano kati ya Mheshimiwa mbunge Dr. Joseph Kasheku Msukuma. Mengi umeyasikia akielezea kuhusiana na jimbo lake la Geita na namna ambavyo ameendelea kukabiliana na changamoto ambazo zimekuwa zikionekana. Mimi naitwa Joel Maduka, tukutane tena kipindi kingine.